Alisahau ya kwamba ako ndani ya watumishi wengine, akakataa kuchukua imani yake, yake kuchukua imani ya watumishi wengine, ndiye alikuwa anatembea naye. Sasa alipokuwa kama anakata, alisahau ya kwamba ako katika shore ya River Jordan na ule mto uko deep. Amen. Yeye alisahau ya kwamba ako kando ya mto, alisahau ya kwamba mamba atafuata kivuli chake na mshike. Alisahau ya kwamba scorpion atatoka ndani ya maji na imng'ate mguu. Yeye alikuwa very proud ya kwamba ni wakati wa kukata, sasa kila mtu akate. Kumbe yeye anakata, lakini imani ile ambayo ako nayo sio ile imani ambayo itamwezesha kuangusha ule mti, ni imani ile ambayo inatembea ndani ya wengine. Sema amen. Bwana asifiwe. And in the New Testament we can recall watoto wa Escada wakati walikuwa wanatembea wanakemea mapepo. Walipofika kwa mtu mwenye pepo, walimwambia kwamba tunakukemea katika jina la Yesu wanayetumiwa na Paulo. Wakamwambia Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi hatuwajui. Walipigwa na mapepo, wakavuliwa nguo, wakatoka pale uchi kama wameteseka. Lakini wakati walienda, walikuwa wanajua tunaenda kukemea mapepo, kwa sababu wakati wote wakiwa na Paulo wanakemea mapepo, wakiwa na Peter wanakemea mapepo, wakiwa karibu na Yesu Kristo mapepo wanaondoka. Wakajichukulia imani yao peke yao that we can go out and stand for our own and cast demonic powers. But the demonic powers replied for them, we know Paul, we know Peter, and we know Jesus, but you, we don't know you. The devil fought them na ikawashinda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. We should not walk with the faith of somebody, but let us walk with the faith of Jesus, the faith that was planted in us, using nothing but standing just in bare faith. Imani peke yake, imani isiyokuwa na chochote, imani ambayo inasimama na kujua kwamba hiyo imani iko na uwezo na iko na ushindi. Alipokuwa na kata ile miti, basi barati iliyokuwa ndani ya mpini wa shoka ilianguka ndani ya maji. On that time akakumbuka kwamba oh, ilikuwa si yangu, ilikuwa ni ya kukopa, si yangu mimi, niliiazimu kwa fulani. Amen. Bwana sifiwe. Imani niliyo nayo, kumbe ile imani si yangu. Ufalme nilio nao, hiyo ufalme si wangu, kumbe ni ufalme ambao nilikopa. Unapata mambo inakuwa ni magumu, unapata shida zimesimama, unapata ukiwa maombi haipasui, ukiona kama unafunga au pasui, lolote ambalo umeshika mkono liko stagnant, kwa sababu imani ulio nayo sio yako wewe mwenyewe, haujajitambua kwamba umesimama na uko na imani. Bwana asifiwe. Oh, praise God. Hallelujah. Lazima ujifundishe, lazima ujifunze kusimama, lazima ujifunze kupiga hatua. You must demand and determine to move forward using and standing in faith. Alisema ole wangu, kumbe ile shoka haikuwa yangu, ilikuwa ya kuazimu, nayo imeanguka ndani ya maji. Bwana asifiwe. Come on. Understand this. Sikiza vizuri kabisa. Read from verse 5, verse 6.
Mtu wa Mungu akasema, ilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakatupa pale pale, chuma kikaelea.
The man of God asked, where did the bladder fell? He showed him the place. Then Elisha cut a stick and threw This made the iron blade to float. Kutembea na mtumishi kwa imani haimaanishi ya kwamba wewe huna imani. Kutembea na mtumishi kwa imani haimaanishi ya kwamba wewe mjinga. Kutembea na mtumishi katika pendo la pamoja haimaanishi ya kwamba you cannot make it. Praise God. Bwana asifiwe. Haimaanishi ya kwamba you cannot make it. Lakini Mungu alikuwa anajua kuna mengine kama inakuja kwako unahitaji support, and that support must come from the chair of a servant. Si ya kwamba hujui kuomba, si ya kwamba hujui kufunga, si ya kwamba wewe ni maskini, si ya kwamba huna pesa, lakini kuna sababu kile ambacho kilifanya Elisha akakubali nitaenda na nyinyi, because Elisha was full on the spirit, so he knew very well they are just walking in the body. Wanatembea tu ndani ya mwili. There is nothing, hakuna kitu ndani yao. Wengine wako tupu. Praise God. Bwana asifiwe. That's why anasema ya kwamba nitaenda na nyinyi. Sasa hebu kumbuka, kama Elisha angekataa kwenda nao, ile shoka ilianguka, wangeliambia nani? Halo?
Hello.
Wangemwambia nani? Wamejipanga kikundi, wamesema tunaenda, sisi ni wainjilisti, tunajua kutubu, tunajua kufunga, tuko na nini, hata mafuta tunaweza kupaka mtu. Maandiko inasema mtu kama ni mgonjwa na wazee wakuje na mafuta na wamupake wakiomba, na kwa ile imani watapona. Lakini wanatembea na mafuta na wana imani ya mchungaji, wamenunua mafuta yao, lakini hawana imani ya mchungaji. Bwana asifiwe. Sema amen. Wakati wanafika pale, pepo limeleta shida, nataka likemewe, lakini pepo limetambua imani iliyo ndani ya mchungaji. Pepo litambua imani iliyo ndani yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapopigo inafika, unaenda kuambia nani? Utaambia nani? Nilienda nikaomba nikapigwa, nilienda nikaomba, nilitoka huko nimegonjeka. Saa ile unagonjeka ndio unaenda kuambia mchungaji, mchungaji, unajua tulienda kuomba kwa nyumba fulani, lakini kutoka huko kwangu hakuna amani. Nilienda kwa nyumba fulani, lakini kutoka huko mimi sina amani. Lakini wakati ulienda, ulienda bila mtumishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wananiambia ile nyumba nilikuwa jana, wanaenda kuomba ndani, wanaenda kutembelea huyo kijana. Sema amen. Ananiambia kwamba tupe imani tuombe. Bwana Yesu, achilie kibali, neema na ufalme wako na uwe juu yao wanaoenda kuliomba, lipatana lile ombi niliomba. Bwana majeshi, ile nyumba iwe na uponyaji, mwanga na neema ya Roho Mtakatifu itangulie. Izabeli vunja mshindi mchafu, Yesu toa, bariki, takaza, asante wanavyoondoka, wajaze ufalme kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Tembea na amani. Bwana asifiwe. Baba ya kutembea kwa nuru inapendeza, kutembea kwa mwanga inapendeza. Oh, kutembea kwa mwanga inapendeza. Wakasema, aliuliza ikaangukia wapi? Wakasema ni hapa, ni hapa ndio iliangukia hapa. Hiyo shoka iliangukia hapa. Be a person of integrity. Be an understanding person. Jielewe, Bwana asifiwe. Don't be a guesser. Hapana kwa mtu wa kuguess. Nifanye namna hii namna hii. Come to the point. Hili jambo linanisumbua. Amen. Stand for it. Pray for it. Hakuna jambo mzito lisilo litakalo kushinda Bwana. Hakuna jambo litakaloshinda mfalme. Amen. Kila jambo liko mbele yako. My Father ako na uweza. My Father ako na mamlaka. My Father ako na kibali. Alisema ni hapa. Mtumishi akakata kijiti, akatupa juu ya maji, shoka ikaelea. The an axe floated on the water because of the faith.
Sababu ya imani. Watu wanaotembea kwa imani, watu wanaotembea kwa imani. Kama umesoma kwa imani, hakuna jambo atakuja mbele yako likushinde, kwa maana imani ndiyo chanzo cha kujua chochote ndani mbele za Bwana. Lakini kama hauna imani, hakuna kitu utakuja kutoboa, hakuna kitu utapokea. You will become a preacher but you receive nothing. You will become a servant for the name but you receive nothing. Bwana Yesu asifiwe. Yesterday I was doing research of these names. Right now, according to the Bible, right now, I'm not your pastor right now. Right now, I am a preacher. Amen? Somebody who gives a sermon on Sunday in front of you, that is a preacher. That is a preacher. Aidha awe ni pastor wako ndiye anahubiri, yeye ni saa hiyo ni mhubiri wako, si pastor wako. He is a preacher for you. Verse 6. Verse 6. Yes, verse 6.
Verse 7, akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
Let us see one. Take it. Ah. Let's go. Chukua. Okota. Ni kitu gani kinakuzuia kuokota vitu vilivyopotea? Ni kwa sababu imani yako haipandi, uko na stagnant faith. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi mtu akulia mimi. Na sipendi mtu akunung'unika. Na sipendi mtu wa hasira. Kwa maana mtu wa hasira anakasirika kwa uongo. Na anahesabiwa kwamba amefanya dhambi. Kwa maana amekasirika. I don't like a judging person. Judging person. Nachukua hii, nachukua hii, naunganisha, unafanya kuwa neno. Inaanza kukula wewe, imani imepotea, maombi imeenda, kila kitu imebakia mkebe, kinywa haina chochote. Ukienda katika theme, kitabu realize ya kwamba I was being annoyed for nothing. I was walking as on the wilderness for nothing. Kitabu utafuta au imani ndio irudi, hata Mungu mwenyewe amekuhesabia dhambi. Bwana asifiwe. Sema amen. That's why Christians are there to repent. Christians are there to repent. Sababu Mkristo na hakuna mtu ambaye ako na dhambi usiku na mchana kama Mkristo, especially wa kiroho.
Utakuweza nitumie kiti. Nimechoka
A Christian spiritual, she or he want to think that he can be or he can be an angel. Never. Prepare your own ark. Wewe tengeneza nchi yako peke yako. Tengeneza barabara yako. There is no single day a Christian will be turned into the angels. And you cannot be a Christian if you cannot live with the evil doer. For them to confirm for you that you are a Christian. Oh, glory. You must live with an evil doer. Lazima ukae na watenda dhambi. That is what I was studying yesterday. If you cannot move with the evil doers, you are preaching for nothing. Oh, hallelujah. Amen. You cannot preach for the Russians. You preach for evil doers in order for the word of the Lord to turn them. Huh? Hey, praise God. Hey. Hauwezi kuhubiria watakatifu, utahubiria wenye dhambi na utasonga karibu na wenye dhambi. Unapohubiri, unapoambia Yesu anaweza, you change them, you change their minds, they come to Jesus. Now you are Christian. You know, Pain. That's pain. That's pain. Change your minds. Aliuliza kiko wapi? Akasema kimeanguka hapa. Mtumishi wa Mungu akachuna tawi la mti uliye kando ya mlima Jordan, akatupa juu ya maji, chuma ikaelea. Akamwambia, okota chuma chako sasa, wacha kusweka ndani ya imani. Praise God.
Amen.
Wacha kusweka ndani ya imani, wacha kusweka ndani ya imani. Vitu zako zile ambazo ungelipata, it cannot happen because you are out of the faith. Dakika 5 umenuna like a python of the seashore. Dakika 20 unaimba nyimbo za shangwe. Dakika 30 unanung'unika mpaka mtu akipita anajiuliza huyu mtu anaendaga kanisa. Na unapiga nduru, unataka ubarikiwe, unapiga nduru, unataka uinuliwe. Mungu si kugeugeu. You must make your faith stand still. Aliambia Musa, usinong'oneke Musa, huyo Farao namuona na jeshi lake hautamuona mara ingine. What is eating you? Kitu gani kinakukula? There is a imani. Become a believer. Become a believer. Sakanta mozeka. Become a believer. Muumini si mtu wa kuhangaika. Muumini atetemeki. Muumini ako na lengo na ako na shabaha. Muumini anajua anaomba na Mungu anatenda. That is a believer. I want you to become a believer. Become a believer. So many people are saved. Praise God.
Amen.
But they are not believers. Wameokoka. Unamuuliza na kwambia mimi sifanyangi dhambi. Well and good. Mimi sikunywi pombe. Very right. Nilikuwa malaya nimewacha. Very good. Better. Praise God. But you are not a believer. You cannot believe that right now I am having a small phone. But in the future, God will bless me with a smartphone. A smartphone. You are just a preacher, but you don't believe. Right now, you are reading a Bible, but tomorrow you are going to preach using iPad. Because you don't believe on that. You are not a believer. Praise God. Become a believer. Alimwambia okota. Come on. Ulikuja hapa na nini? Ni chako kimepatia ni kipi? Okota. Kwa imani okota. I have no anointing oil ya kukupaka. Why? I don't have money to buy for it. Praise God.
Amen.
I don't have water to sell for you. Why? You are almost 200 here. How many shillings am I going to spend?
Chupa kamoja kwa maji, kwa maji, kwa maji, kwa maji, barikiwa, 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 barikiwa. Bwana asifiwe. Si ni kama nimekurudishia sadaka yako. Amen. Bwana asifiwe. But I want you to believe kile ambacho kilipotea maishani mwako leo tunapoenda kuomba kinarudi. Yes. Niliambia huyu mama atoa ushuhuda hapa. Nilimwambia mama, ni wakati wako wa kuomba. Ni wakati wako wa kuomba because it is not normal. Si rahisi. Na 6:30, 6:15 ningetoa kabia napata yeye ameingia tayari. Nikianza kuomba, tunaomba, anaomba ni sasa hajawahi kuomba. Mungu anasikia. Na Mungu anasikia. People have got to worship God. Churches have turned into entertaining halls. Entertaining halls. Watu wanaenda kuchukua kuwa entertain. Kama ni ngoma, ngoma inapigwa kabisa mpaka watu wanaruka. Nda, nda, nda. Watu wanaruka wa, wa, wa. Ukiona vitambaa wa, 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 wa. Yaani mpaka unapata kwamba hapa ndio kama niko. But there's no faith on those particular people. Wakimaliza namna hii, mtu anatoka pale manunguniko, unamuuliza ulikuwa church? Yes, nilikuwa church. What were you doing there? The prayer session, it has become very rare to the people. Prayer session. Nafasi ya kuomba ndani ya makanisa imekuwa kidogo. Oh, amen. Bwana asifiwe. Na ukiona mchungaji anaomba mpaka analala chini, anataka ichukuliwe picha apeleke TikTok. Sasa wewe uko huko unasema kama huyo pastor anahubiri. Kumbe huyu pastor amechukua nafasi yake, anataka apeleke TikTok. TikTok. Kesho unamuona huko anahubiri. Yesu anasema vaa kiatu moja. Yesu anasema toa hiyo ingine. Yesu anasema anakata jasho. Alihubiri apeleke wapi? TikTok. Let us we walk in faith. Let us we walk in faith. Let us we sing in faith. Let us we praise in faith. Let us we play in faith. Let us we dance in faith. Let each and everyone be accomplished with faith. Oh, hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sema amen.
Amen.
Imani. Kila kitu itendeke kwa imani. Kila jambo unalitenda kwa imani. Kila kuimba unaimba kwa imani. Kuruka ile unaruka ukicheza kwa imani. Kunyenyekea unanyenyekea kwa imani. It is good for somebody to honor a human being. Mtu ananyenyekea mbele za mwanadamu, lakini ndani yake lekataboze lema obazekeriboza. Sengine amesuguliwa, usipofanya namna hii itakuwa namna hii. Amesuguliwa, usipotoa fungu la kumi kiasi fulani, mabaya inakupata. Praise God. Oh, amen.
Amen.
Amesuguliwa, usipofanya namna hii, hiyo mimba inatoka. Mtolee Bwana hiyo mimba ulee. Sasa aogopi Mungu, anaogopa. Ndio Yeremia anasema manabii wa uongo wanasimama wakitabiri kwa jina langu, lakini sio mimi niliyewapa abaketabuzaka rikesha lekatabozike rebozekeriatarabuza. Sio mimi. Maono wanayotoa hawatoi kwangu mimi, ni maono ambao wanajitolea wenyewe. Makandele bozende rimaza maileketa Jehova lesha rimazia wakebosha lomaribai baba ribozeke ridaya rakashala boze ebo nimeziki ela mazai Anasema mimi ni Bwana, sitalinganishwa na mwingine. Narakakabokekerebozuku lena raramazataida, na ufalme wangu hautalinganishwa na chochote. Ribabasa nimokola yedebu zeri enebeke zeribu zekele alaba zana nilikoka koka la baba nili alaba boze zekele shekele baba. Jehova Babu wa neema, wanaonyenyekea nitawainua, wanaovunjika nitawatukuza, wanaojiinua nitawashusha. Bwana ananena. Verse 8.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
The king of Aram alikuwa na vita na Israeli. Leo na kufungua masikio. Kala wazikaida. Kaa ndani ya imani. Ni jambo gani liko mbele yako linakukula? Kaa ndani ya imani. Mfalme wa Aramu, mfalme wa Shamu alikuwa anapigana vita na Waisraeli. Anytime you see war stands in front of you, it makes your faith to stand strong. On. Amen. You cannot be strong in faith if you don't walk in the war. Kama hutembei ndani ya vita, hauwezi kukomaa. Singekomaa kama singepigwa vita. Singekomaa kama singeitwa majina. Singekomaa kama singeitwa maneno mazito. Lakini wakati walikuwa wanasema, hapo ndipo nilikuwa ninakomaa. Imani yangu inakomaa mpaka imesimama. Oh, babozeka la marikantana. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Shamu alikuwa anapigana na ufalme wa Israeli. Let somebody fight you, but you stand in faith. Oh, glory. Don't run away from the war, but stand firm in the glory. Come on, Patrick. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Stand firm. Patrick, simama. Hapana kema ya mtu. Na hapana ongea kinyume cha mtu. Na hapana sikia uchungu na mtu. Simamisha imani. Nikantabozikela shaka. Ulisabari kentadai. You, Jehovah, you called me in this particular fellowship. Why is it happening in front of me? Mbona inatendeka? Mbona inasemwa? Mbona inatamkika? My Father, I want to answer from your chair. God is going to answer you. The king of Aram was fighting the kingdom of Israel. Untouchable. Untouchable. You think that you can win a war beside of the Israel. You will never. Come on, verse 9.
8. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
The king of Aram had a conversation with his army. Alikuwa na makutano na watu wake. Wanataka kwenda kuweka kituo cha vita mahali ambapo wanajua hapa ndipo watalenga Waisraeli. Let me assure you. Oh, hallelujah. Amen. Come on. Upright. Upright. Sikia. Sikia. Ile sababu walilenga. Ile sababu ya kamelenga. Pale amesimama. Anasema hapo, hapo ndiyo anakuona vizuri. I sure and I tell you, that is the plan that God is going to use to destroy you. Amen.
Hapo ndipo Bwana atasimama akimmaliza. Hapo maana anasema ya kwamba nikiweka hapa mizinga yangu, nikilipua itawapiga. That is the space that God is going to use today. Usitetemeke kwa ajili ya watenda mabaya na usiwahusudu watenda mabaya. Usitetemeke kwa anayekuhangaisha imani yako. Simamisha imani kama watumishi walio na Yuda. Verse 9.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli.
Yes.
Akasema, jihadari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakaoshukia Washami.
Verse 10.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana alikuwa anasikia wanaposema watapeleka pale maadui, huyu anapeleka ripoti, angalia hapo ndio watapeleka. Mfalme wa Israeli akapeleka pale askari wake. Sema amen. Na alipoambiwa hakuneglect, bali alisikia na akajiokoa nafsi yake. Kuna mambo mengine yakikuja karibu na wewe, kama unasikia inasemekana, go in the prayer, don't neglect. Hapana sema ya kwamba hiyo nitashinda, wewe ulishinda lini? Hapana sema utaweza, wewe uliweza lini? There's no single day you have won. But it is Jesus who is winning on your side. It is God who is winning on your side. So hili jambo lilikuwa likitendeka continuously. Lakini mfalme wa Israeli alikuwa chombo cha kusikia. Kutoka leo kwa chombo cha kusikia. Don't be neglected. No. Don't be neglected. Don't be assumer. Change the attitude. Badilisha. Badilisha mawazo yako. Become a really believer. Receive the gospel. Implement. Receive the word. Move with the word. Oh, amen. Nafsi yako itaokolewa kila wakati. Nafsi yako itaokolewa kila wakati. Kila wakati walikuwa wanapanga, ujumbe ulikuwa unashuka. Huyu jemedari ama kiongozi wa Israeli anachukua nafasi, anaomba, anapanga maskari na anashinda. Nafsi yake imeokolewa. Christians does not want to reorganize themselves in order to fight an enemy. Christians, they go with the chest. Wewe, mimi nakwambia hapa mbele kuna gari ya Mariamu naenda kujazwa. Mimi nimeokoka, kwani nimefanya dhambi? Mimi sijafanya kitu. Unafika hapo unatupwa ndani ya gari. Kufika Mtangari ama kwa police station, wewe na wewe ulikuwa unafanya nini? Ati mimi nilikuwa kwa barabara, unakwambia. Ule mtu anakojoa kando ya barabara, wanasema wanaandika magani? Eh? Alishiwa kama anakojoa kando ya barabara. Kando ya barabara. Hiyo ndio makosa yako. Eh? Faini shilingi 2,000. 2,000. Lakini kama ungelisikia unaambiwa kuna gari liko huko mbele na askari wanashika mikono, kama ungesema Bwana niokoe, nipe njia mbadala niondoke, haungeshikwa, ile shilingi 2,000 ingetoka. Wakristo watembea na vifua na walijigonga. Bwana asifiwe. Hata ukiona kama anahubiri na baadaye sasa ameshaenda kwenda mbinguni, akaambia watu vile mbinguni inakaa, hata yeye mwenyewe hajui vile mbinguni inakaa, na anakuambia unaenda mbinguni, na pia anahubiri kikisasa, akiringa sasa hata kutembea kwa hewa haiwezekani.
Wenye maringo wataenda mbinguni. Sema amen. Wenye kujiinua wataenda mbinguni. Haleluya. Wenye kujiona wataenda mbinguni. Amen. Wenye udako waenda mbinguni. Haleluya. Yes. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako yote miwili. Unless mmoja ni mgonjwa. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana,
Katika kiti chako cha enzi.
weka mikono chini. Sikia, mfalme wa Israeli alikuwa chombo cha kusikia ujumbe. When the revelation had to appear, this king was to listen quiet and carefully and he followed the law, how the revelation is talking. Watu wanapotea, hata hii injili nahubiri hapa hawafuati. Kiambia mtu nyenyekea, Bwana kuinua, anasema sasa, sema ninyenyekee ndiye anifanyie nini? Bwana asifiwe. Nilikuwa kwa nyumba moja jana, mama moja akaitwa, kumbe alikuwa anashiriki hapa, kuniona akashtuka. Sasa mimi namuuliza maswali, ananiambia kwamba sasa hata nikikwambia kile kimenitoa ndani ya kanisa utanisaidia na nini? Bwana asifiwe. Yaani anaongea na madaha. Sasa uko sawa, uko na bwana, uko na kazi, unakaa kwa nyumba mzuri, chini ya ghorofa nao au wako chini, ghorofa iko juu, haiwe hata ikianguka hawezi kuangukiwa. Wanakaa maisha mazuri, they are okay. Wanasema wale wanakaa kwa ghorofa ndio wakana taabu. Mtetemeko wa ardhi kama inakuja, hao ndio watakuja kutanguka, wataanguka chini. Mimi hapa chini uko sawa. Anaongea kwa madaha. Bwana asifiwe. Wakristo wanapotea mostly wale wanasema tuko ndani ya kiroho, they are just in the spirit kwa mdomo, lakini kwa matendo they are away from the spirit, away, very far away, mbali mbali, wako mbali ndani ya kiroho, wako mbali. Bwana Yesu anaenda kwa nyumba, aenda aone amani, ufalme wako Yesu anaomba na kuamini. Amen. Sema amen. I tell you. Sema uko ndani ya roho na ufuate mambo ya roho. Mtu aliye ndani ya roho mnyenyekevu, mtu aliye ndani ya roho akisikia jambo anasikitika. Mtu aliye ndani ya roho ni mtu wa kutii. Mtu aliye ndani ya roho anatembea kama anajijua anatoka hapa anaenda wapi. Mtu aliye ndani ya roho pana manga tu ovyo ovyo, na takataka na takataka tu ni bara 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 bara, na akianza maneno anang'ata maneno kama mbuzi inakula matawi kwa barabara. Halo, sema Bwana Yesu, hii mdomo yangu katakata kidogo.
Hello.
Au unasema uko ndani ya roho na ukianza maneno yani una sasa ananipatia hiyo unabii, sasa hiyo nitafanya namna gani? Sasa amenitabiri nini hiyo? Sasa nani amekupeleka kwa mnabii? Sio mwenyewe ndio ulienda, si ulienda kutabiriwa? Bwana asifiwe. Sema amen. Wewe uliona mimi si nabii, na ukaenda kutafuta mnabii, naye mnabii akakunabii, akakushona, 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 akakushona. Sasa kutoka huko umeweka manunguniko. Sasa alikuwa ananitabiri nini? Sasa na hiyo alikuwa anaongea nini? Mbona unaniambia wakati ulienda uliniambia kama unaenda kwa mnabii? Halo?
Hello.
Bwana asifiwe. Wewe wakati wako kwako unaenda kutabiriwa, uliniambia pastor, Bwana asifiwe. Amen. Sawa, saa hii natoka kwanza nataka kwenda kwa mnabii. Uliniambia. Uliniambia. Mbona unaniambia kwamba kuna nabii alikutabiri? Mbona?
Vumilia na unabii. Vumilia. Meza kabisa maono uliyepewa. Hiyo maono ni yako na nabii wake aliyekutabiri. Kama ni mazuri ni yako, kama ni mabaya ni yako. Nyamaza kabisa na uimeze hiyo unabii ni wako. Kuja hapa kama unataka kutoa, kuja hapa. Bwana kata ujumbe wangu. Kuja hapa kama unataka kutoa. Lazima nifike mbali nataka kufika. Bwana Yesu awabarikiwe na ainuliwe. Neema na mwanga wa amani uonekane. Ufalme wa giza, misingi michafu Yesu atoa. Bariki takazo wachilia amani. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Leta hii hapa. Leta hapa. Beba leta. Bwana Yesu, watu wanaenda kazi. Na wanapoenda kazi waende wapigiwe kule na washibe, waende kufanya kazi kwa amani. Misingi ya mapepo Yesu vunja. Kwa Yesu naomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Nilijua tu. Yaani kama unaniangalia najua kitu la kando leo. Maana maana hiki la kando kando kutoka. Roho Bwana wachilie mfalme. Mwili wake na ukabidhi mikononi. Muondolee machungu, muondolee vita, akafune kibali. Kwa Yesu Baba. Amen. Nataka watu sita wale watabaki hapa ndio watapata mstari wa mwisho. Wengine wote wanataka kutoka, pigeni magoti hapa. Nataka wale wanabaki hapa mwisho ndio watakuja kupata mstari wa mwisho. Kuja. Kuja. Watu wa mwisho ndio watapata mstari wa mwisho. Fanya haraka. Fanya haraka. Ninakuona. Ninakuona. Fanya haraka. Wanaobaki hapa sita ndio watakuwa kusoma mstari wa mwisho. Hakuna. Hakuna kweli, hakuna. Bwana mpe kibali cha ishara. Neema yako iwe juu yake. Mawimbi mbele zake Yesu vunja. Utukuze mpandishe kwa ufalme. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Naomba kwa ajili ya mume wake. Ameenda kazi asione majeruhi. Kwa utukufu wako Yesu naomba na kuamini. Amen. Roho wa Bwana majeshi, tangulia kwa mume wake na ujumbe uliyeenda kwake ubaki ujumbe wa amani. Asante Roho wa Bwana. Kwa Yesu naomba na kuamini. Amen. Nasikiaga tumbo linakuuma sasa, kuna kitu nafinya finya. Baba. Sikia. Soma mstari wa 15.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameizunguka mji ule.
16.
Akamjibu, usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Elisha anaambia mfanyakazi wake, manabii wake, anamwambia kwamba, wanamwambia sikia mtumishi, nje kuna jeshi kubwa, leo tunamalizwa. Nje kuna jeshi kubwa, leo tunaangamizwa. That is verse 50, verse 15, 15. Basi sasa kwamba usiogope. Elisha anamwambia kwamba usiogope. Sema amen. Usiogope. Sema the Spirit of the Lord. Mtu ndani ya roho si muoga. Usiogope. Angalia, Elisha anamwambia jeshi ambalo liko nje kwa ajili yetu sisi ni kubwa. Usiwe muoga. Bwana asifiwe. Nani ameogopa? Nani mambo imepiga? Mambo imepiga mtu mpaka mtu ameogopa. Yaani mtu amepiga katika njia panda mpaka ameogopa.
Mpaka hata kitembea naona kwamba sitaweza. Let me assure you, God provide the angels. They are leading you, they are guiding you, and there are so many in numbers. Amen. Bwana asifiwe. Ni wengi, ni wengi wanaokuzunguka, ni wengi wanaokuzunguka. Wale Bwana amewachilia kwa imani wamekuzunguka. Wale wanadai kukuprotect ni wengi, lakini kwa sababu hauna imani, wewe unakaa kama unawaza kushikwa, wewe unakaa kama unawaza kunyauka, wewe unakaa kama unawaza kwamba hili iko mzito, sitaweza. But I tell you, Elisha, do not be afraid. The prophet answered, those who are with us are more than those who are with them. Wale walio na sisi ni wengi kuliko wale ambao unaona nje. Wakati unaona mambo ya kimwili, unaona hayo itakuangamiza, lakini hauoni mambo ile ya kiroho. Wakati unaona vitu kwa macho ya nje, unaona hiyo vitu viko na nguvu, lakini hauoni vile Roho ya Bwana amekutoa wapi. Amekufikisha. Wakati nimekosa pesa ya kulipa nyumba, oh, maisha yako ni kama imefika mwisho. Hautaki kujua ni miaka mingapi umepita, umelipa nyumba, umekula na umelala, hiyo umesahau. Praise God. Bwana asifiwe. Wakati unapata ya kwamba umeenda kwa kazi, unaambia kwamba kazi yako unajua nini unafanya leo, mwisho wa mwezi utalipa pesa, unaenda kutafuta kazi nyingine. Unaona kama umefika mwisho wa maisha. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen.
Amen.
Hata huyu mke wangu hakujua, tukishawachana aliyekuwa baba yake. Sababu ilikuwa ya kwamba kama sikuombei hautabarikiwa. Come on, you are not a blesser. We have somebody say, we have somebody somewhere is blessing. Come on. You are just a sealer. You are just to make a tick. That mimi Bwana nimekubali. Wewe ni mtumishi wangu. Wewe kama unaenda barikiwe. Sema amen. Wacha vitisho. Wacha vitisho. Come on. Wacha vitisho. Wacha kushutuka. Stand firm. Worship God in the truth. Kile kinafanya watu wanapigwa na umasikini. Wakishatoka makanisa, kanisa la kiroho, anaenda kujipaka uchafu. Akishaanza kujipaka uchafu, akianza kunyauka, wanasema mchungaji aliyewacha ndiye amemuombea vibaya, yeye mwenyewe ndiye ameingia ndani ya uchafu. Be clean. Bwana asifiwe. Tungali tunaishi na hatukufi sahi. Tena Nairobi hatutoki. Sema amen. Na afanye nini? Nairobi hatutoki sahi. Kwani yeye atuleta Nairobi? Yaani ndio tuliingia Nairobi lini? Wakati nilikuwa nakaa kwa nyumba ya matope alikuwa amenijua. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Wakati nilikuwa nakaa kwa kioski ya mabati tatu alikuwa anajua. It was God who knew this person is suffering, but at a certain time he will have to stay in the Mawe's house. Praise God. Hebu shangilia Yesu kidogo. Amen. Bwana alikuwa anajua. Bwana alikuwa ananitayarisha. Bwana alikuwa ananichonga. Wakati Mungu anakupatia kibali, hapa tumia ile kiua kibali kuwa mileage ya vitisho. Ora one wazika. Nyinyi kwanza wainjilisti niko nao hapa. Naenda kuwafundisha, naenda kuwapeleka hatua nyingine. Na mkifika hii hatua, wanaanza kutisha watu. Wanaanza kutisha watu. Bwana asifiwe. Bwana fanya nini? Hapana, fanya nini? Bwana tisha watu. Unalazimisha mwanamke kuzaa kama mimba haijafika. Wewe ndio ulimdunga mimba. Bwana asifiwe. Wewe ndio ulimdunga mimba. Kila mtu anashika mimba kwa wakati wa na anazaa kwa wakati wa.
So kama mwenzako haijatosha kuzaliwa, hapana mwambia kuja uzae. Atazaa nini ma? Azae pumzi. Bwana asifiwe. Wacha itoshe, atazaa. Yes. Namwambia nyinyi watu.